Asiwe mchoyo kwa kile ambacho amepata mahali pengine alete nyumbani. So this is a true son of the soil, the true son of home. Tumu appreciate kwa makofi mazuri. Yes, mke wangu ndio huwa msemaji wa familia yangu. So akishasema huwa sisemi tena, kwa sababu anajua kufanya hiyo. Mungu alijua mimi sijui kujieleza mwenyewe, sijui kuongea mambo yangu mwenyewe. Anajuaga mi sina maneno ya kusema, ila tu kama nahubiri peke yake. So akanipea yule anajua kulainisha maneno, na si ameyapanga, si yako sawa? Si tumu appreciate kwa makofi mazuri. Ya, wakati nilipewa mwaliko nikakubali kwa ajili ya kuhudumia vijana. Baadaye mchungaji mwenyewe akaniuliza kama ninaweza. Nikawa nimesikia rohoni, nikasema ndio nitaweza. Na niseme ya kwamba ili kitu kizuri kifanyike lazima kuwe na dhabihu, sacrifice. Uhusiano ambao unaendelea vizuri na unadumu vizuri, misingi yake ni dhabihu. So niliona kama mtumishi wa Mungu ameriski kusema ninaweza patikana Jumapili, inamaanisha amesacrifice. So why can't I sacrifice? Praise the Lord. So that tuwe pamoja. Ningelipenda ni tuongee pamoja. I will just have a talk. Nimeomba sana. Nimekuwa na ujumbe nyingi kadhaa ambazo nyingi zingekufurahisha sana. Lakini kila mara nazunguka tu kwa moja. Inakuja nazunguka, inakuja nazunguka. Naona sasa hii na ni mara ya kwanza na ni Jumapili ya kwanza. Sasa hii nitakubalika tena nirudi kweli? Lakini nikasema haizuru, kama ni Mungu amesema ni nene, basi wacha tu niongee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitainena kwa upendo, kwa ujasiri na kwa upako wa Roho Mtakatifu. This being the first, hii ikiwa ni ibada ya kwanza ya mwaka. Nataka niongee kuhusu kile naita kwa Kiingereza characteristics of a committed, loyal church member. So ambia mwenzako it's about church membership. Characteristics of a committed, loyal church member. Kwa Kiswahili tunaweza kusemaje? Tabia ya mshirika mwaminifu wa kanisa. Ehe. Kuna mwingine ana lingine anapenda kuongeza hapo, mchungaji ametueleza? Loyal, eh? Mnyenyekevu inatokea mahali, si ndio? Ehe. Nini ingine? Yes? Kujitolea, mshirika anayejitolea. Kuna lingine? So tumepata mnyenyekevu, kujitolea. Kasisi ulisema mwaminifu, mwaminifu, mtiifu. Huyo ni mshirika, eh? Yeah?
Si ndio? Hebu turudie tena wenyewe. Tumesema mwaminifu. Okay, tabia ya mshirika, mwaminifu, mtiifu, amejitolea, mnyenyekevu. Kulikuwa na mnyenyekevu. Kuna ingine pia? Mtiifu. Eh? Mtiifu, ya? Mtiifu, mnyenyekevu, mwaminifu. Zinatokea. Hebu tujipigie makofi. Asante. Mahali huwa natoka watu wanajua wakiwa hai wanatwanga, tunasemanga twanga mako, na wanajua kutwanga, wanatwanga mpaka unafikiria ni bao inapigwa, si mkono. But it is okay. I will learn to go along with you. Bwana asifiwe. So, nataka kusema ninapoanza niseme hii ni kidokezo tu, niseme ya kwamba Mungu hupeana maono. God gives a vision. Na maono yanahitaji watu viwango, two levels of people. Maono yanahitaji watu wa aina mbili. Ya kwanza ni wale walio na uwezo wa kukalimani ama kuinterpret hayo maono. Watu walio na uwezo wa kuinterpret. Watu wanaweza kupambanua hayo maono. So maono Mungu anapeana, lakini hayo maono yanahitaji one, watu wanaweza kupambanua. Two, watu ambao wanaweza kukimbia na hayo maono. People are able to run with a vision. Hiyo part 1 tunaweza kusoma katika First Chronicles 12:32. Mambo ya Nyakati kwanza 12:32. Tunaambiwa kuhusu familia ya Isakari. Ikiwezekana kama kuna Kiswahili naweza kutumia, kama haipo pia ni sawa. Men of Isaac. Okay. Na wawana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. So vision inataka watu wanaweza kujua nyakati. So they interpret the time and the season. Mahali ambapo tupo na kule mbele, mahali ambapo tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu zaidi. Nataka tusonge mbele, kwa sababu ni kidokezo tu. Niseme it takes a dedicated, committed, loyal church member for one to be able to carry this great task. Inagharimu kulingana na vile tumesema, so nitatumia baadhi ya hayo mambo. Mshirika wa kujitolea aliye mwaminifu, mtiifu, hiyo ingine ilikuwa gani? Mnyenyekevu, ili aweze kubeba hili jukumu kuu la maono ambayo Mungu amepeana. So kuna mahali unyenyekevu, uaminifu, Utiifu, kujitolea itahitajika kwa mshirika ili haya maono yaweze kufanya nini? Kukamilika. Na tunayaita great task. Maono yanayotoka kwa Mungu si tu jambo dogo la kawaida, ni jambo kuu, ni jukumu kubwa ambalo kuna uzito fulani utasikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, ni vyema ama itakuwa jambo bora zaidi kwa mshirika huyo kutambua ya kwamba Mungu amemtuma mahali hapo katika hilo kanisa ama hilo kusanyiko kukuwa destiny helper, msaidizi wa kujenga maono, mwelekeo. So Mungu amekutuma hapa. Amen. Zaidi ya kuinua mikono, kuomba, kuabudu, kufanya nini ingine? Hiyo ingine, si ndio eh? Lakini ni muhimu utambue na ujue ya kwamba umetumwa na Mungu. You are a God sent here. Amen. Wewe ni mtu umetumwa na Mungu ili uje kukua destiny helper. Maana tutaipata hapo mbele, lakini kuna reason nyingi watu hujoin church. Lakini baadhi ya bad reasons za kujoin church ni kwamba nita benefit. Si ndio? Nita benefit. Nikiwa mgonjwa watanichangia, tapata hospital bill. Mtoto akitaka kwenda shule watanichangia, tapata school fees. Na baadaye nikifa mazishi yangu yatakuwa mwa. Yeah? Lakini nataka ujue hayo yote si mbaya, unaweza pata. Lakini wewe, Bwana asifiwe. Wewe, so nikisema wewe ni mimi, si ndio? Kwa hivyo si wewe, sawa? Si wewe. Na kuwangi wewe, si ndio? So wewe umetumwa na Mungu. Ndio maana nilisema nitaongea kwa upole, kwa unyenyekevu, lakini kwa ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe umetumwa na Mungu ili uwe sehemu ya kushape the destiny. Bwana asifiwe, ya hii kanisa. Aha. Kujua nani ni nani kanisani ni jambo muhimu sana. We are talking about membership. Unajua kuna watu wakija church anakaa mwaka moja ajulikani, anakuja kama mwizi, hajulikani. It is good to be known. It is important to know who is who in the ministry, because hiyo inasaidia vitu vingi na inakusaidia na wewe mwenyewe na inasaidia pia viongozi wa kanisa. Praise the Lord. So si lazima kuwe na master roll kama mahali tulikuwa zamani. Lakini pia ikikuwa si mbaya, kwa sababu hata mbinguni kuna vitabu. Ama hiyo, kwani vitabu kazi yake ni kufanya nini? Si ninaona mna vitabu hapa. Kazi ya vitabu ni nini? Si ni kuandika record.
So kwani ni mbaya nikiwa na jina yako kwa kitabu yangu ya church penye Mungu ameniweka? So ni vizuri ujulikane. It is important to be known wewe ni nani. Hiyo inasaidia huduma, inafanya huduma iende mbali, inafanya viongozi wa kufahamu, na ndio umuhimu wa membership. So kuna watu bado anafanya benchmarking, miezi 6 benchmarking, mwaka moja benchmarking, miaka 2 benchmarking, miaka 5 bado hako benchmarking. Baadaye anasema niko na harusi na bado hako benchmarking, anasema haendi ushirika, maana yeye si mshirika. Baadhi ya watu walionipea definition ya hii kwa Kiswahili waliniambia hivi, unaweza pia kusema kuwa mshirika mshiriki. Na wakamaliza. Na nikaona pia nimekubaliana na wao. Mshirika mshiriki. So Mungu amekuleta hapa uparticipate. Ni vizuri ujulikane, ni vizuri uonekane, ni vizuri ueleweke. Amen. Hey, hey. It is important to note that becoming a church member or attending church service is by choice. Nobody will coerce you to become a church member. Hakuna mtu huwa anaruhusu, anashurutisha mtu kukuwa member. Na ndio huwa tunakuja tunasema, nilipokuwa ninapita, nilikuwa natafuta church, nikasikia. Na nilipofika tu mlangoni, nikasikia hapa ndio kanisa. Yeah? We mwenyewe hata hujauliza protocols za kuwa member hapa ni aje, umeshajitangaza kukuwa member. So usha decide. Mara nyingi sivyo ndio huwa tunafanya. So wewe ndio uliamua. So hakuna mtu alikusukuma, hakuna mtu alikulazimisha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ingawa nitahitaji huko mbele, lakini nitaje sasa, hauhitaji pia kulazimishwa kuparticipate kwa shughuli zinazohusika na hiyo society, hiyo church ambayo umeungana nayo. It is by choice, not by coercion. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alilazimishwa kuwa member hapa? Najua pengine naweza kuwa naongea na the wrong. So this is the wrong, I mean, this is the right people. Sio wrong people. This is the right people. This is the right. You are here by choice. Na ndio maana ukiambiwa kuja saa 10, unatakana wewe umekuja saa 10. Ukiambiwa ruka juu, kwa sababu hapa tunarukaga, unatakana wewe umeruka juu. Kwa sababu ndio kwa sababu ulikuja hapa. Loyalty, si ndio? Loyalty. Kuna mtu alichomolewa kwa job mwaka. Iligharimu masaa mangapi kumchomoa? Kwa nini alichomolewa? Loyalty. Loyalty. Watu wakasema oh, eh, ah, oh, eh. But so long as hakukuwa na loyalty, anakula baridi sahi. Tuko pamoja? So naweza kuwa siwezi kusema ilikuwa mbaya ama mzuri, maana hainihusu sana, lakini kile nilijifunza hapo, loyalty.
So loyal membership is paramount. Loyal membership is paramount. Ukiwa a loyal member, there is significance. Kuna vitu vya muhimu. Ukiwa mshirika, mshiriki. Amen. Aha. So when one becomes a member, he chooses to stay under the authority of the pastor of that individual church. Mtu akifanyika mshirika by choice, tukumbuke hiyo eh? Anakuanga ameamua ya kwamba anakaa chini ya mamlaka, sio juu ya mamlaka, chini ya mamlaka ya mchungaji ambaye yuko kwenye hilo kanisa. So wakati tunatangaza leo nimeamua, nimesikia roho mwingine anasema Mungu ameniambia, yeah? Depending na ile lugha ulitumia. Kwa ufupi kile ulikuwa unatuambia, mimi kile nilielewa ni kwamba umekuja kukaa chini ya mamlaka yangu kama mchungaji. Bwana asifiwe. Kitu zaidi ya hiyo si kweli. It's not true. It is a hoax. It is false. You cannot be under the authority na useme you are a loyal member. Ndio maana nisema Mungu nipatie ujasiri, kwa sababu ni the first Sunday. Sasa hii vitu inakaa hata kama haina anointing. Lakini church, nisikize, kama unataka kwenda mbali na uko kwa hii church, lazima ujifunze kukaa chini ya authority ya huyu. Unajua kuna watu kasisi, nimegundua tunakuaga nao church na si wetu. We have them but they are not ours. Nitakuja kwa hiyo baadaye. Huwezi kukuwa na loyalty mbili tatu. That's why Yesu alisema you cannot serve two masters. Loyalty ni moja forever. Hata ukuja kwa mambo ya family na marriage, loyalty is one. You can never be loyal to more than one. Bwana asifiwe. So ukija church na uko loyal kwa mchungaji wako kwa hiyo church, inamaanisha hauko mahali unastahili kukua, haujafanya benchmarking. Lakini ile siku tu umetangaza ya kwamba hii ndio kanisa yangu, kuanzia leo nitakuwa mshirika, alafu sisi tunapiga makofi, automatic you recognize the authority and you are ready to pay allegiance to the authority. Ninaweza kukuita ama nitumie mchungaji, anaweza kukuita saa 8 ya usiku, anaweza. Bwana asifiwe. Maana nahitaji kukuita saa yoyote, anytime, na ufanye kile nimeuliza ufanye. Maana kitambo nikuite inamaanisha nimejua utaufanya, sibahatishi. So kuniambia uwezi fanya inaniambia you are not loyal. Hello? Mlimani, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. So mtu anasema niko chini ya authority, na pia anatangaza ya kwamba I recognize the call, the grace and the anointing upon the man of God. I am following, I recognize, ninatambua mwito ulio juu ya mtumishi wa Mungu. Ninatambua neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu. Ninatambua upako ambao umewekelewa juu ya mtumishi wa Mungu. Na kwa hivyo niko tayari inifanyie kazi. That grace, that anointing to work for me as I serve under that anointing. Hello? Hello? Kuna kitu nitakwambia huko mbele kuhusu hiyo kama nitafika. So, submission to the authority of the church is unavoidable for a person who wants to go far. Mtu ambaye anataka kwenda mbali, submission, nyenyekevu, utiifu ni kitu hakiwezi kupuuziliwa mbali kwa mtu ambaye anataka kwenda mbali. Amen. Submission means that your mind or attitude is connected to the one you are submitted to. So mawazo yako, nia yako, attitude, mtazamo wako, motives inastahili ijiunganishe, that is submission, kwa yule ambaye umenyenyekea chini yake. Yeah. Nimekuwa kwa huduma kwa muda kidogo, na kuna watu nimekutana nao huwa hawataki kusikia kitu imetoka kwa mdomo ya pastor. Mradi imetoka kwa pastor, anaitwist. Wakati tunamwambia vile nimesikia mtumishi tayari anashare vision yake hapa, anatokea na kitu ingine. Badala ya kutuambia tuchangie mtoto ambaye anastahili kwenda shule na hana school fees, anaanza kutuambia tununue generator. Hii ni vitu gani sasa? Na huyo na hao watu hawakosangi kanisani. Wengine ndio wa kwanza kufika, ndio yani wako hapo mbele mbele, lakini kitu ikitoka tu kwa mdomo, kwa kinywa cha mchungaji, hiyo hapana. Lazima itwistiwe, iletwe njia ingine, ndio ilazimishe mchungaji akubali hiyo. Sawa? Alafu ndio ifanyike. Na isipokuwa hivyo, anaanza movement ya opposition ili ionekane yeye ndiye alikuwa right, pastor hakuwa right. Mungu nisaidie leo, sijui na uliniweka kwa mtihani. Hii ni mtihani kubwa, lakini niliamua tu nitii. Kuliko nipendeze mwanadamu ufurahi tu na niende nikilia, niliamua tu nitii the high calling. So you will bear with me at least for once. Now, submission ni kitu iko yani ina paradox fulani. Unaona saa ingine wakati unataka wale wanataka kuoa ama kuolewa, mara nyingi Huwa wanaona tu mwenye anaolewa kwake ama mwenye anaoa, si ndio? Lakini nilikuja kugundua hiyo sio ukweli. Ukweli ni kwamba the whole family that is behind that person, you are submitting to it. So when you come, you are coming in a family. Yeah? Unapokuja unakuja katika familia. Unapokuja kwa church, church huwa wanakaa kifamily. Kuna vitu wanafanya as a family. Eh? Sasa ndio maana nimekuambia ungekuwa Malakisi huko tunapenda wakati point inaingia unasikia mtu anapiga makofi, mwingine anasema amen, okay? Na tukitwanga makofi huko hatupigi, tunatwanga makofi, sawa? So hiyo familia yetu hivyo ndio inakaa. Si ni ukweli Sifuna wakati tunakuaga huko? Tunatwanga makofi. Yaani hiyo kofi inapigika, eh? Na kuna mwingine akikusalimia unafikiria anakuchapa. Eh? Analeta weight ile kitu unasikia, mpaka mwingine nikamwambia kwani ulitumwa na nani? Hebu niambie vizuri. So you submit to the family and all its members. And your submission must be manifested. Sio huyu peke yake. Kuna mtu mahali fulani, sitaki kusema kwa sababu ya security. Nilikuwa namuita haitiki, namtuma hatumiki. Sasa nikashindwa huyu mtu kwani ana shida gani? Kumbe ameshajiambia hapa mimi ni bishop tu. Mimi niko kwa level ya bishop. Hao wengine wako chini yangu. Namwambia ndugu usifanye hivi. Hebu leta hiyo chupa ya maji. Sasa yeye anaanza kunituma. Lakini jamaa tu submission. Ukikubali, kubali familia yote. Kubali familia hapa. Kaa vile familia ilivyo. Amen. Kama una kitu chako kigeni unataka kuintroduce, enda kwa authority. Usiseme hapa hawafanyi hivi, hawafanyi hivi, hawafanyi hivi. Sasa juzi mwingine chacha ananiambia amekuja kwa ofisi amejam Christmas Eve. Hii kanisa inakaa aje? Nikamwambia kwani inakaa aje? Huko nilikuwa saa hizi ingekuwa mabaluni zimewekwa kwa kanisa, sijui nini zimewekwa kwa kanisa, vijana wanaanza kupractice competition. Sasa nikamwambia, oh, huko mahali ulikuwa. Pole. Sasa sio hapa. Hata mi kuna mahali nilikuwa. Walikuwa wakifanya hivyo. Lakini sasa mahali niko hiyo vitu hatufanyagi. Tukikuja ibada ya Krismasi tuna concentrate kwa worship. Tuna concentrate kwa the ministry of the word. Sasa hizo entertainment si uende ufanyie nyumbani. Maana kwako hakuna mtu amekukataza. Si ufanye kile kitu unataka. Lakini kamuuliza, lakini ndugu, kuna mtu ulikuja na baluni uweke kwa kanisa mtu akakukataza? Hapana, no, no. Sasa nikasema nimekuweka maha. Na huyo so long as yuko pale atajua tu ajui. Kwa sababu hatuwezi enda mahali na mtu asiye loyal. It is not possible. It is not possible. Ndio maana narudia, loyalty is paramount. Loyalty is key. Loyalty is the most needful thing katika environment ya watu. Bwana asifiwe. Niendelee mbele kidogo. Asante. Lakini unajua hata ukiniambia nisiendelee, nilipewa time. Nitakaa tu kwa hiyo time. So nataka tuone four things about loyalty and submission. Four things. Katika hiyo hiyo First Chronicles, hebu tu triple juu kidogo, turudi juu, verse 16 to 18. First Chronicles 12, 16 to 18. We want to see four things. Four things about loyalty, about submission. Could we go Swahili? Tena wakafika ngomeni kwa Daudi baadhi ya wana wa Benjamini na Yuda. Aha. Naye Daudi akatoka ili kuwalaki. Akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, basi nitawapokea kwa moyo wote. Lakini kama mmekuja ili kunisaliti, na mimi naongeza hapo kunisumbua kwa adui zangu, ingawa hamna udhalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zetu na alitimize neno hili na kulikemea. Verse 18. Ndipo Roho akamjia Abishai, mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako, e Daudi, na wa upande wako, e mwana wa Yese. Amani, naam amani iwe kwako, na amani iwe kwao wakusaidiao, maana Mungu wako ndiye akusaidiaye. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wawe makamanda wa kile kikosi. Hey. Sasa hii si story iko poa. Huu wakati Daudi ako mahali na tunajua ashatiwa mafuta kuwa mfalme. Tunajua Sauli amekuwa akimkimbiza. But now here watu wameanza kugundua yule Sauli Mungu alimwacha. So the right person to lead, mtu wa kutuongoza ni Daudi. Kwa hivyo wameanza kushift camps, okay? Wakitoka kwa Sauli wakija, wanatoka wanakuja, wanatoka kuja. Lakini kuna kitu moja unique katika huu mstari ambaye inatuonesha vile Daudi alikuwa akifanya mambo yake. Amen. Na mimi naona pasa ni vizuri tuwe tunafanya hii kitu. Yaani wakati a new member anakuja, kabla ya kupiga makofi, tunaambia hebu simama hapo kwanza. Hebu tujuane. So wamefika, lakini anawaambia hey, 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 na amesimama kwa mlango, hataki waingie ndani. Niambieni nyinyi kina nani? Wanasema sisi ni wa fulani. Basi mumekuja kuniletea kusumbua ama mumekuja kuniletea amani? Nataka kuwajuanga kwanza. Ikabidi wamejieleza katika verse 17.
Yani verse 18 wanajieleza sasa, wanasema sisi ni wale watu tunakuaga wazuri, sisi hatujakuja kusumbua wewe, sisi tumekuja kwa sababu kuna mambo tumeona iko juu yako. Yani, natumia maneno yangu, okay? So Daudi akawasikiza, lakini akamwambia kama mlikuja kunisumbua, mjue Mungu aliyeniita atawashughulikia sawa sawa. And can I tell you something? It happens. Unaweza chezea chief, hata kama mamlaka inatoka kwa chief, I mean kwa Mungu, iende kwa chief, iende kwa president, iende kwa principal, iende wapi. Unaweza chezea hao watu, lakini the anointed of the Lord, don't try. Don't try this at home because it is dangerous. Unasikia anasema Mungu wangu na washughulikia mapema. Na usisahau alikuwa ameshughulikia Sauli. The same God who anointed David alikuwa amedeal na Sauli. So David was confident ya kwamba kuna Mungu aliyemuita na huwa anamtetea. So never try that. Kama hata ulitaka kuattempt, I'm here to warn you by God's mercies, because it will go worse. Nimeona watu, mimi kuna watu wamekufa. Kuna wakati nilikuwa na hey, Mungu wangu. Na hiyo mbona umenikumbusha? Anyway, wacha niiseme tu kwa sababu imekuja. Nimemaliza kuhubiri. Mtu anakuja in the name of church elder. Ile nasalimia watu pale nje, ananiambia pale ukishika mkono yangu, ana point mkono yake kwa uso wangu. Eh? Yaani we pastor, hiyo ndio mahubiri umeona uhubiri. Eh? Kwa hiyo Bible na mimi nasonga hivi kichwa nyuma. Hakuna mahubiri ingine unaweza kuhubiri. Eh? Haujui ukihubiri hiyo watu wanajua mimi ndio nini. So kwa unyenyekevu nikamwangalia nikamwambia, ulisikia nimetaja jina lako? Hata kama hukutaja, watu wamejua ni mimi. Nikamwambia, then do as per the word. Kama ni wewe ilikugusa basi fanya vile nimesema. Na unfortunately as we speak, wako chini futi 6. Mume, mama, watoto, mali ikaenda ikasambaratika, ikaenda ikaenda ikaisha. Sifurahii hiyo story, sifurahii. Reason? Poking, pointing. Sawa. So if you wanted to attempt, I'm warning you by God's grace, God mercies, don't try this at home. Itakukula, watoto wako watasumbuka. Yaani naangalia watoto wamebaki hapo, wengine wako kwa jela. Na ni familia ilikuwa promising. It is nowhere. Shamba iko hapo, hakuna kitu. Nyumba ilichomwa na mob justice. Yeah? Kamsichana kamoja kalitokea. Sitaki kusema jina la nyumbani, lakini ile lingine anaitwa Mary. Hata walihama kanisa vibaya vibaya. Kale kamsichana akakuhama, kakabaki. Mimi kwanza nikakataa kukaamini. Kasema hii inaweza kuwa spy oh.
But muda ulipoendelea nikajua this is a loyal member. Nikamuimpress, kaingia kwa vijana, akaanza kufanya mambo mazuri pale. Baadaye akapata mchumba wa kumwoa, alikuwa mwalimu wa high school kwa hilo kanisa langu, nafundisha hesabu ya? Sasa wale wakataka kutumia influence, harusi iende ifanyikie mahali wamehamia, kwa sababu hao ndio kusema. Kamsichana kakasema hapana, harusi inafanyikia kwa kanisa langu, kwa pasta yangu. As we speak, Hope ilibaki hapo peke yake. Sahii huyo ndugu ni lecturer kwa campus moja huko, kwa university college moja huko Embu, Meru. Baraka zinaendelea kuwafuata, lakini wale wengine hawasikiki, hawaonekani. Wengine walikufa, mali ikapepea ikaenda. Kuna mmoja anatembeaga akikutana na kwambia, na huwa inaniuma, nipatie kwa pesa ninunue chakula. Mwingine akashikwa na roho ya kunajisi watoto, watoto, watoto. Ana ako ndani kwa jela saa hii, mlevi. Yeah? So hiyo story huwa siipendi, sijui hata, lakini Roho Mtakatifu anajua ni kwa nini. Ni baadhi ya story huwa zinanivunja sana. Maana si kuambiwa, unajua unaweza ambiwa kulikuwa na mtu. Hii nimeona. Najaribu kuomba Roho wa Mungu aniambia wacha ni deal na hao watu. So what do you do? So unajua hata kuna wakati Jeremiah alikuwa anaomba akaambiwa hata ukiomba sitasikia maombi. Kuna wakati Samueli alikuwa anaomba akilia akaambiwa unalia nini na kuomboleza, amuka, toka enda mahali nitakuonesha. So don't, I mean, jaribu sana, jizuie, jionye kama kuna kitu kama hiyo ulitaka kujaribu. Na ndio maana Daudi amewaambia Mungu atawashughulikia, lakini kama mmekuja kwa amani, karibuni. So they came, they were received, akawafanya makamanda, si ndio? Lakini kuna mambo hapa, hebu nitaje. Kuna mambo hapa. Kuna jambo hapa wanasema sisi tu watu wako. That is one sign of loyalty. Kwa Kiingereza inasema we are yours, O David. That is a true sign of submission. That's what I'm seeing there. We are yours. Tumekuja, sisi ni wako. Amen. It's a true sign of submission. Authority cannot benefit you until you submit to it. Mamlaka. Unaona hata hii mambo ya kisiasa nini? Wale watu wote waliishi opposition kwa hii nchi yetu ya Kenya. Kibaki tu ndiye alikuja kuwaokoa. True or false? All people kama sisi Waluhya tulipenda kukaa opposition. We have suffered. Vitu nyingi mzuri inaenda penye inaenda. Wale watu wako loyal to authority. Praise the Lord. Na unajua hiyo trend pia imerudi sahi.
It is only Kibaki who said, whether you voted for me, kama ulinipigia, hukunipigia, iko chama yangu, sio chama yangu, we ni Mkenya, unastahili maendeleo. Akaanza kuweka mabarabara, shule, pesa, walimu mahali inatakana. Lakini sio rahisi kupata Kibaki mwingine. Authority that you cannot submit to haiwezi kukubenefit in general, iwe hata nyumbani, kanisani, wale mmeajiriwa, your boss is looking for loyalty. So kuna watu utang'ang'ana hapo ukikemea shetani na hakuna shetani, umejizuilia mlango kwa kukosa loyalty. So they are saying we are yours. The anointing that you respect and serve will automatically promote you. Ile upako ambayo unaheshimu na unatumikia itakupromote, itakuinua. Nimeona kwa mikono yangu. Tayari nimekuambia yule kijana ni lecturer. Alikuwa tu mwalimu wa high school. The anointing, upako ambao unaheshimu, upako ambao unatumikia, huo upako, this altar has power and ability to promote you. This one, if you respect and serve this altar, the anointing that is flowing here. Praise God. Praise God. Tayari saizi kanisani kwangu Malakisi nimepata deputy head teacher. Tayari only 2 years. A person serving me. Wakati wengine wanajua, amekuja hapa, Na kuna mtu ametambua ana serve. Amekuanga anajipata kwa acting inaenda. Acting inaenda. Sahi ako hapo. Ametoka senior teacher. Ako deputy. Come on. Hii madhabahu chini ya mtumishi wa Mungu, anointing ile iko chini yake, ukiiheshimu na kuitumikia, ina uwezo wa kukupromote. Na juzi nimetangaza church ujumbe wa tarehe 1, nikasema mimi sipeani fake promotion. If you are under my anointing, you don't need money to pay someone to get promoted. That one is fake. It's not real. It's not genuine. The anointing we carry. Unajua kuna wakati mimi huambia watu na watu wanafikiria na brag. But hata kama na brag ni sawa because it is true. The hand of a servant of God is not an ordinary hand. If you find time to shake this hand, this hand has power. Huu mkono una uwezo, ability ya kubadilisha maisha yako forever. Kama watu wanatafuta tu kivuli ya Petro, na je, mwili wenye hiyo kivuli? So unaona watu wenye hawaunganishi, hawashikanishi. Pastor, Unajua hata si lazima pastor atembee kwako. It is not a must. Sasa amejikaza, amesacrifice, amekuja kwako, unakaa unabunga bunga, auunganishi vitu. Pia mwenzako ndio kwa sababu uko hivyo. Lakini sio wewe. Mwambie lakini sio wewe. Pastor aje akalie kiti kwa nyumba yako. Alafu you take it lightly. Hebu enda kwa Waanglikana na Wakatoliki watakwambia. Najua ndio shida wa Pentekote tuko nayo. Tuliwekwa huru, tukawa huru kweli. Ameniweka huru, ameniweka. Tukakuwa huru, tukasahau vitu ambayo ni ya muhimu ya maisha yetu kwa maisha yetu. I repeat again. This hand, I know my hand. This one. The hand of a servant of God, anointed servant of God. Don't take it for lightly. Ina uwezo wa kubadilisha your life, transform your life, take you to another level. It has ability to promote you. So you respect, you serve, you get promoted. Praise God. Kuna mahali nilikuwa na ule mzee, unakumbuka Masai ule Kizimeni, hajasoma, elderly person, lakini nilipoingia huko akajua this is a servant of God. Yeah? Ananisi. Yaani unasikia ile kusii. Si ungekuja tu kwa nyumba yangu. Mama apike tu kitu tukunywe maji. Najaribu kumwambia I am committed, niko na time. Mimi ni mtu napenda kufanya vitu. I can multitask, tax, eh? Inaitwa tax, task, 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 eh? Multitask, si ndio eh? Sio nataka nikimalize hii niwe nafanya ile, niwe nafanya ile kabla jioni haijafika. Lakini anasema baba, tafadhali tu. Mpaka anaingia. Nikifika mama ametengeneza kitu, chakula ya Wakamba huko nakula. Nikitoka kakuku kakubwa. Siku nyingine nikitoka kambuzi naweka kwa gari. Praise God. Kafika mahali akaanza kuniambia, natamani kuhudumu vile unahudumu. Kamwambia wewe kaa na mimi. Na hajaenda shule ya mtu. So wanamwambia what you will command we will do. So tuko chini ya kile utasema tutafanya. So the anointing that you do not subscribe to cannot in any way benefit you. Okay, number 2. Wanamwambia we are with you. We are with you. Ati we are with you. So we are not just yours, but we are with you. Unaona vile watu wanapenda kusema yani hawataki kuonesha presence, lakini wanataka kusubscribe kwa identify na wewe. But this one is different. Wanamwambia tumejua hali yako, tunajua wewe ni anointed of God, tunajua wewe ndio the right person to lead us. We have come to be yours, but also to be with you. Hiyo inamaanisha we are for you, to support you. So when you come, you have come to be with me, to give me support. Tukirudi pale mahali tulirudi, provision.
needs people who can carry the vision, who can support the vision. So wanamwambia tuko na wewe. Amen. Hiyo kitu huwa inatia moyo. Yaani unasikia tu hata kasimu. Unajua hata kuna wakati pastors ni wanadamu tu vile ulivyo. Alizaliwa na mama vile ulizaliwa. Alikula chakula tu, alinyonya vile ulinyonya. Bwana asifiwe. Ana hisia, ako tu kama wewe. Yaani si malaika. Unajua kuna washirika wanafikiriaga pastor ni malaika. Yaani anastahili tu kukaa kama wazee wa viumbe, wazee 24 wenye wako mbinguni na viumbe 4 vyenye uhai. Hawezi kula, hawezi lala, hawezi kasirika, hawezi cheka, yaani anakaa tu hapo. No, pastor ni mwanadamu. Mwezi wa 6 mwaka jana nilikuwa na kipindi fulani. Nimekuwa na vipindi vigumu kwa maisha yangu, lakini hiyo nayo ilikuwa kipindi. Kijana yangu anaingia form 4 mwaka huu, nikapigiwa simu. Ndio wamefungua tu second term hiyo. Nikapigiwa tu simu ati hebu kuja kidogo, Samuel amekuwa asikii vizuri, tukampeleka kliniki yetu, lakini tumeona uje tusaidiane mawazo. Sema kuendesha gari nayo sasa. Sio gari, silisahau hata ni tarmac road. Silienda kama ni tarmac road. Dakika chache niko hapo. Kitambo niingie kwa geti ya hospitali, nasikia nduru. Kijana yangu anapiga nduru. Nduru. So nikiingia, oh, wananionyesha tu makaratasi, tumejaribu kummanage, tumempea dawa ya malaria, hakubadilika, tumempea painkiller, hakubadilika, tumempea dawa ya ulcers, hakubadilika. Sasa mwanzo hivi vitu yote mlikuwa, so mngeniita saa hiyo. Na nimeanza kubeba kijana kuweka ndani ya gari. Sihitaji tena kuambiwa mambo ingine. Na kuchomoka kujipata Bungoma. Kuna dada anaitwa Dada Rose. My wife namjua. Tukiwa hospitali, she was calling. Pastor, mnaendeleaje? Na ni mama hata ukimuona huwezi jua anaweza fanya hizo vitu. In fact unaweza mtupilia mbali. But that is the time nilijua value yake kanisani. Pastor, unaendeleaje? Kijana anaendeleaje? Ananipea saa hiyo watoto wake, kila mtoto tuongee na yeye, yani marafiki za huyu sasa. Kama ni wewe unajisikiaje? Unaanza kusikia kumbe. Na unajua kuna wakati mtu hata hahitaji pesa. Unajua kuna wakati pesa ikusaidii kitu. Unahitaji tu usikie mtu anasema niko na wewe, ninakuombea, itakuwa sawa, Mungu atatenda. Hivyo tu. Kuna wakati pasta mmoja naye alijipata kwa mambo yake. Sasa alikuwa anatuambia akiwa anapitia hayo mambo, ati alitamani hata mtu aje na unabii ya uongo. Unaona hiyo desperation? Aje tu amwambie tu, mtumishi, itakuwa sawa, Mungu ameniambia hii mambo itaisha. There was nobody. Yeah? But look at these people. Wanamwambia Daudi, we are with you. We are here to support you. We are here. We are together with you in this journey. Amen. You are not alone. Pastors huwa wanataka hiyo. Ngoja kwanza msimu wa Krismasi.
Vile ulifika ndio utajua washirika wangapi uko nao loyal. Unawaonanga tu hapa, si kwa ofisi. Sasa nimekuja maombi, ninaenda sikukuu. Na afadhali hao. Kuna wale unapatanga kiti yake iko empty. So pastor mwaminifu mpendwa anapiga simu. Tuja kuona kanisa leo ndugu. Oh, mimi niko huko nyumbani, tulikuja sherehe. Sema wacha kuweka mambo yako mbele sana. Weka ya pastor pia ndani. So wanamwambia, we have come to help you to succeed. We are not against you. So you become a member so that you can do value addition to God's servant and the God-given vision. Did you hear that? You become a member so that you can do value addition to God's servant and God's given vision. God-given vision. Mungu amekuleta hapa uongeze dhamani. Dhamana, eh? Dhamana, si ndio eh? Uongeze dhamana kwa mtumishi wa Mungu hao wamekaa hapa. So kufikia sasa nitakana wewe unajiuliza, kukua yangu hapa ina dhamani gani? Mimi sikujui. Mtu nimejua kiasi ni Sifuna na mke wake. Wewe mimi sikujui, sijawahi kukuona hata kwa maono, sijawahi kukuona. Kukua kwako hapa kuna dhamani gani? Umeongeza nini? Wengi wetu ni kupunguza, kuondoa. Pastor akikaa mahali akikufikiria kama memba, nini inakuja? Nini inakuja kwake? Ni furaha ama ni huzuni? Unajua kuna washirika pastor, si mimi ni pastor. Sio tu overseer, si mimi ni pastor. Na kwa neema ya Mungu nimepastor 4 different congregations in different locations. But kuna kitu kinafanana mahali. Kuna members wanakuwa church. Ukiwafikiria unasikia tumbo inaanza kupiga mapiano, ma keyboard, ma drum set. Sasa Mungu, hii ni majaribu gani? Na kuna washirika ukiwafikiria unastukia umeruka, unasema thank you Jesus, nipe wengine watano kama hawa. Wewe ni nani? Wewe ni ule unafanya madrum set sianze kugonga kwa tumbo ya pastor. Eh? Na kuna zingine zinagonganga fani fani. Kwa nini zimefanya hivyo? Mshirika. Mshirika. Leo Mungu alinipea mtihani. Hii ni kali.
Sema value addition. Sema kwa sauti, value addition. God has brought you here to add value to the vision, to add value to the servant of God. Kuongeza value, sio kupunguza, sio kuleta shida. Si ndio? So, use God-given gifts and talents to show your support for God's servant. You have been gifted. Jana vijana waliniuliza swali mzuri nikafurahia. I wish ni washirika wa hii church. Yaani, what can I do to serve God? Wengine anasema, how can I serve God? How can I know I am called? Mungu awabariki hao watu mahali walipo. Kwa sababu already kuna kitu inawasukuma. Wanataka kusupport. Wanataka kuongeza thamani. Kuna msukumo kutoka ndani. Ni kuna wengine they are talented but they had no value. Nataka pastor awainamie, nataka pastor awalipe sana. Kama pastor ako na kitu ya kupea kiinua mgongo, there's no problem. But kwa nini uiweke mbele? Ndio reason pastor mimi niliamua. Kuna waimbaji wanaitwa celebrities. As long as I remain the servant of God, as long as I remain alive, I will never invite them. I decided. You want me to worship you because of your gift? I will never. I will never. God, Mungu amekupea kipawa, talanta. Si ya kubrag nayo na kujionesha around na kutaka uwe felt. Ni kipawa ya kusupport vision, kazi ya Mungu. So add value kwa kutumia hizo vipawa. Wengine ni fedha, wote hatuna kiwango sawa. Wengine ni hawa wa kutwanga hizi vitu na kubalance, wengine kukaa kwa makompyuta, wengine tu ni kutaka kuona mapambo, yani church yetu inakaa mzuri, mahali mtumishi anakaa akinihubiria panaonekana fiti. Lakini sasa ni kuinamie kweli? Really? Hapana. Hapana. Utakaa na hiyo kitu itashika moshi kama uko karibu na mimi. Nikigundua tu wewe ni mtu kurupu hiyo. Unasikia huyo wa balloon tayari ameanza kuingia kwa fridge na atakaa kwa fridge. I am telling you the truth. Pengine akimbia aende kwingine. Lakini kanisa mahali nipo fridge inamngojea. Pengine leo abadilike nikitokanga hapa mlimani. Aamue kubadilika. Tulimfanya hata chairman wa crusade. Ilifika mahali haonekani. Msichana tu mdogo, mwalimu, kiongozi wa hawa penye hawa wanashiriki ushirika wa nyumbani wakiwa huko. She just took over. Na nikamwambia take over. Jamaa anajifanya hapo sasa ati anataka tujue yeye ni chairman. Vitu zimefanyika, crusade ikaisha. Friji na mungo. Maana mimi siwezi kukuinamia eti kwa sababu eti uko na kipawa.
I cannot. Juu mimi sio nilikuleta church. Wewe uliniona mimi nikikuleta? Je, nakupigia simu nikikutafuta kuja kanisa? Uliniona kwako asubuhi? Sasa si ni wewe uliamua? Add value. Mungu amekuweka hapa strategically to add value. Kuna church moja na admire iko huko Mombasa. Kuna mtu wa Mungu anaitwa hata atakaye kuitwa bishop, anajiita Pastor Lai, anajiitanga tu hivyo. Alafu watoto wake wanamuita Papa. There is one thing na admire kwa hiyo church. Kuna last year pastor alisimama, niliangalia channel yake nikiwa kwa nyumba, akasema Mungu ameweka kwa moyo wangu tunaenda kufanya crusade itakayo gharimu 3 no 400,000. Hapana. What was it? It was just a very good amount. Pesa tu mingi. Nafikiri karibu milioni. Na akasema I just want 3 people to take care of the bill. Watu kama 100 wameinua mkono. Na nataka tu watu watatu. Anasema the first to touch my hand, the second, watu wanakimbia mbio. Loyal me? Loyal me? So, pastor anaweza kuwa na vision, lakini wale watu wanamzunguka wanaamua sana ataenda umbali gani. Kuna wachungaji watakufa ni kama hawakuwa na vision, hawakuwahi kuwa na maono, lakini walikuwa nayo. Watu waliowazunguka hawakujua wajibu wao. Praise God, church. Praise God, church. Praise God, church. Number 3, we have come for peace. Hivyo ndio wanamwambia. We have come for peace. We have come for peace. We have come for peace. Tumekuja ili tulete amani. That is participation. Because when we are not participating and we have capacity to participate, it is already a problem. Participation. We have come for peace. We have come to participate. Praise the Lord. We want you to have harmony, to relax. So wanamwambia, whatever we have come to do, the intention is that you have peace. So wakati unataka kufanya kile unachofanya, usifanye kitu cha vurugu. Fanya kitu cha kufanya mtumishi wa Mungu akuwe na amani. Njoo kwa mtumishi wa Mungu, mwambie, Pastor, nina huu mzigo, ninasikia hii burden, ningependa kufanya hii. Maana mwenye maono ni huyu. Hapa hakuna mtu mwingine ana maono, na usidanganywe. Mwenye maono ya hii church Ni huyu. Nyinyi wote ni supporters kwa hiyo vision. Because God cannot put two people with two different visions at the same place. It can never happen. It will never happen. Ndio maana shetani alipojaribu kuleta king'oriro huko juu na mambo ya praise na akasema sasa muimbe sifa zikija kwangu, akaambia kwa nani? Teremuka huko haraka. Hapa haiwezekani. Mimi ndio kusema hapa. So mwenye maono hapa ni huyu. Mwenye anajua hii church inastahili kwenda wapi in the next 10 years, 100 years ni huyu. Bwana asifiwe. So kile unasikia kufanya moyoni. Unajua kuna hawa watu wanasema ati Mungu ameniambia, na wanatumia Matthew 6 ile tumekuwa tukisoma devotion yetu nyumbani. Okay, yani tuko kwa kitabu cha Matthew. So pale Matthew 6 kuna sehemu inasema ukitoa hii mkono, hii mkono isijue. But read the context. Read the context. Context is about alms to the poor, not the church. Pastor is not poor. Praise God. Hiyo ni vitu ya kwenda children home, kwenda kupea yatima huko, wajane huko. Usiende ukijipigia tarumbeta, utakosa thawabu. Lakini vitu ya hapa, you must know. Yeye ndiye anajua nini inatakana hapa. Nasikia amekwambia generator 4.5 kVA. Nimemsikia chenye anataka. Wewe ukaenda hapo tena kuna specific. So usienda hapo ukaleta tiger kitu. So Bwana atakapo kunenea, nenda umwambie Bwana ameninenea. Mwanze kupanga pamoja. Kuna ndugu mwingine kwa church nilikuwa kule Taita. Hiyo kuna watu tu wanaongozwa wangu na confusion. Na unajua mahali confusion yupo, I believe strongly mzee wa zamani shetani akosangi hapo. Because God will never be the author of confusion. The reason he decided to do creation in this world, the Bible says there was chaotic. And then he started, akaanza kuongea. Let there be. So hiyo every let there be ilikuwa to do away with chaos, confusion. So huwezi niambia wewe ni mtu wa Mungu umeokoka vizuri na unaongozwa na confusion. Bado kuna kasorobo ndani yako. Sasa huyu ndugu amekuja kwanza vizuri. Mke wake amesema tumeona tununue microphone ya church. Amesema, that is good. Na nikachukulia hapo kuwapatia haraka direction ya ile microphone nataka church. Kwa uwezo wa hiyo kiwango ya pesa yao. Kitu ya kwanza nikawaambia msinunue wireless microphone. Hiyo kiwango ya hiyo pesa yenu nataka mnunue corded microphone, lakini specifically aina fulani. So mkiwa Nairobi, huyo mwenye vitu munipigie simu niongee naye. Na nikarudia nikaimba kwa sababu nilikuwa najua huyu bwana ako na confusion. Mama ako sawa, lakini huyu jamaa hapa. So wakiwa huko nikapigiwa simu moja na ikapotea. Jamaa aliona tu anataka alete wireless microphone. Na mimi nilijua kulingana na hiyo pesa yake atatumia pesa vibaya, kwa sababu itakuwa substandard. Mimi mahali nilipo ni mtu wa standard.
Kule kwangu saizi wamenibrand jina. Unajua kuna mtu tumembrand Kasongo, si ndio? Na Zakayo, si ndio? Lakini kule kwangu nimebrandiwa jamaa wa standard. So mimi ni mtu wa standard. Na ndio maana nimefurahi nimekutana na mwenzangu hapa. Mtu wa standard. Yaani hatujali tuko wapi, hata tukiwa porini bado tutakaa kama Nairobi. So hauhitaji ukua Nairobi ama ukue hapa, mahali ulipo popote ni hiyo tu sawa, kwa sababu ya standard. Sasa jamaa anaenda kununua ka Max kengine, anakuja nayo ka wireless ka Max, ameambiwa hii iko tu sawa, ati wametest iko sawa. So mimi nikakuja nikashindwa, sasa huyu unafanyaga nini? Na umemwambia kabisa. Oh, so hii ndio umeleta. Haya, mimi nikanyamaza, ni kama sijaiona, ni kama hakuna kitu. Ikaenda huko kwa praise and worship. Wakaanza kutumia. Sasa alitarajia nianze kusema, "Hey, tumeletewa microphone." Sasa sijasema. Akaanza kwenda kwa watu. Yaani huyu pastor, mtu anajitolea na pesa yake, analeta microphone na haoni. Siwezi nunua tena. So ripoti iliponifikia nikawaambia mwenye alimwambiwa, nenda umwambie hata asiwahi nunua tena. Kwa sababu akinunua atanunua hiyo hiyo yenye haitupeleki mbele, inaturudisha nyuma. So Mungu akikupa vision, unataka kununua hiyo generator, because I know there are people here the Lord is talking to. Kuja hapa. Kuja wapi? Kuja hapa. Mchungaji, Bwana ameninenea. Tunaweza nunua hiyo generator. Ataanza kukuambia, nataka generator aina fulani, inakaa hivi, inaitwa hivi, ya pesa fulani. Simple. Kama hauwezi hiyo, unamwambia nipe muda kidogo, ama ile pesa nilikuwa nayo ya generator ndio hii. So unajua sasa wewe umejiondoa hapo. Sasa si ni yeye aanze kujipanga hapo. Lakini umeparticipate. Ama aje? Si umeparticipate. Na moyo wa mchungaji ukiwa na furaha na amani, si yako ina furaha. Si yako ndio ina furaha zaidi. Hebu sema mshirika mshiriki. Sema mshirika mshiriki. Sema tena kwa sauti, mshirika mshiriki. Kuna mtu asemi na nakuona. Ninakuona. Sema tena mshirika mshiriki. Mshirika mwaminifu. Mshirika wa kujitolea. Mshirika mnyenyekevu. So nipigie kwa makofi. Tangu saa ile yote hujanipigia kwa makofi. Asante. Ule sasa naona anaweza enda Malakisi. Ameanza. Nataka niseme hii point ya kumalizia kwa sababu hatuwezi maliza hii. Hii ni kitu huwa tunafanya wiki nzima. So tunasema tu yale tunaweza kusema. Kwa hivyo ya nne nasema, where are we? Sorry. Ya nne iko wapi? Success to those who help you. Umesikia hiyo? Success to those who help you. This is personal benefit. Sio kama mnashika hiyo? Personal benefit. So mtu aliye na true submission, true loyalty, Anapofanya yale ya kwanza matatu, hii ya nne inajaa kwa kikapu chake. Hii ya nne ni yake, faida ni yake. Amen. Wanapomsaidia Daudi kufaulu, wamejua pia na wao watafaulu. Amen. If you step out to assist the man of God to succeed, you will automatically succeed. Ukijitoa kwa ajili ya kusaidia mtumishi wa Mungu afaulu, wewe hauna budi kufaulu. If you give peace to the man of God, peace will automatically overflow to your camp. Luke 10:5-6. Ukipea mtu wa Mungu amani, amani haina budi kuja kwako. Nataka niseme hivi church, there is grace, there is a grace or anointing or spirit that each man of God carries. Kuna neema. Kila mchungaji ako na neema yake. Kila mchungaji ako na upako wake, aina yake. Kila mchungaji kuna roho anaoperate nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu amefanya hivyo ili ukiwa chini yake ikufanyie kazi. Ndio unasikia hapa, when you enter a house, first say peace to the house. First say peace to. If someone who promotes peace is there, your peace will rest on them. If not, it will return to you. Yani mimi, mtu wa Mungu. So, kuna roho, kuna neema, kuna grace, kuna anointing. Kila mchungaji anabeba. Hiyo anointing habebi tu yake, ni kwa ajili yako. Ina umuhimu na maana kama inakufanyia kazi. Bwana asifiwe. Na ili ikufanyie kazi lazima ukubali kupitia kunyenyekea, kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kujitolea. So wakati unapojitolea kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, hiyo neema inaanza kukufanyia kazi. Ukikataa vile wanasema, mimi naenda na neema yangu. Naendelea kuibeba. Mimi naenda tu nayo. Nikingoja mwenye atapatikana imfanyie kazi. Maana si nzito mimi kuibeba. So mimi niko tu nayo. I'm carrying it. Praise the Lord. Inatafuta mwenye ataitambua, mwenye atakuwa mwaminifu, atakuwa mnyenyekevu. Amen. Yes, itamfanyia kazi. Unakumbuka tukihubiri Chimoi, kukawa na that a trained teacher ambaye anasiaga tinga tinga kwa sababu hakuna kazi. Yes, anasiaga unga. Alipokuja kututumikia, nikamwambia nenda leta makaratasi yako yote hapa. And we just prayed a simple prayer.
Hata hatukumwambia toa dhabihu, maana hana kitu. Sasa mtu wa kusiaga kisiaki ya risafu hapo Chimoi anaokota pesa ngapi na kisiaki si yake, bado ameajiriwa. Sasa ukimwambia alete dhabihu ataleta kitu gani? Ingine aibie mdosi, na hata akiibia mdosi ataiba nini? Kile mtu ya kuhesabu mapeni, mashilingi, kufika jioni kutoa ya mafuta hakuna kitu. Imebaki 100. We prayed. Haikumaliza mwezi. He's practicing teaching now. Haikumaliza. So anointing niko nayo, si nzito kubeba, inakutegemea wewe. You know, Jesus, he knew who he was. He didn't want to make many introductions. He knew who he was. So we know who we are. We know what we carry. We don't need to prove a point. It is upon you. Kuna wengine utakaa hapa hii church tu, utazeeka, uzeeke, hujawahi ona mazuri ya neema ya mpaka ujifunze kuitumikia, kuisupport, kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Na inakurudia. Sema success to those who help you. Kuna mwanamke tunamwitanga the Shunammite, hata hakuna jina ingine katika 2 King chapter 4 verse 18 to 17. Kuna hiyo story. Na huyu mwanamke wa Kishunami huyu, the Bible says aliperceive, alidiscern that Elisha is a servant of the Lord. In fact, anasema the holy servant of the Lord. So unajua kuna hiyo neno perceiving, kuna hiyo discerning, ile kupambanua, ile kuelewa ya ndani. Kumbe wengine hapa tunahitaji macho ya ndani. Kumbe hiyo ndio tunakosa, ufahamu wa ndani. Ndio tuache kuchukulia watumishi wa Mungu lightly. She perceived, she discerned, na akaconvince mume wake, akamwambia this is a holy servant of the Lord. Ninaomba chukua nyundo, misumari na simiti, fanya tu extension. Akipitanga analala hapa. Today kuna watu mnahitaji kufunguliwa macho ya ndani. Kuna watu mnahitaji kuwezeshwa ndani. Discernment, perception, spiritual perception. You have gone on conduits for a long time, but that is what you need. Your blessing iko hapa. Chochote kile unahitaji. Unajua kuna watu wanasema kanisani, kama jana tulikuwa na wazo hapa swali ati nime left church lakini sija left Mungu. Hiyo ni sawa?
Sasa kuna watu wanakujaga church wanasema mimi sitaki kujali wala kujua mtu, mimi ni Mungu. Basi kaa nyumba kama ule jamaa. Sawa? Kaa wapi? Nyumbani. Thank you. Kaa wapi? Kaa wapi? Nyumbani. Hauwezi kuwa uko hapa na unasema haujali mtu. But you don't want to care to matter. I am here to tell you, you have to care. You have to matter. Amen. You have to care. You have to do what? Yes. So this lady, macho yake ilikuwa imefunguka. Nini ilifanyika mwishowe? Alipata chenye alitafuta na pesa. This lady was wealthy, a woman, a lady of affluence. Na pia anajaribu kusema tukutafutie nafasi kwa mfalme. Anasema hiyo ni kitu ya kawaida. That one is, I'm okay. In fact, anasema I'm okay. I'm okay. Lakini alikuwa na shida ya maisha. Mtoto alipata. Unapoheshimu na kuparticipate kwa grace na hiyo anointing, it will come back to you. Kikapu chako kitajaa. We are struggling for nothing. We don't need to be struggling. Tunahitaji tu kujua jinsi ya kutapu hapo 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 hapo. Anaweza kuwa ana vitu, una vitu hana. Mara nyingi Mungu ndiye anafanyaga hivyo. Kwa hiyo Mungu, mambo ya Mungu ni very interesting. Can you imagine Moses akiwa anafanya Mungu? No, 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 lakini bado ameteuliwa na Mungu. Paul anasema tuko maskini, but what we have makes many rich. Si lazima niwe na pesa na ukwasi na utajiri ndio nikufanya tajiri. Si lazima niwe na masomo mengi ndio nikufanya ufaulu kimasomo. What is in me has power, ability to carry you to another level. Kuna mengi tungeongea, lakini hiyo neema nastahili ibakie hapo. Kuna 13 points, maana hii ilikuwa introduction. Kuna 13 points ya kukufanya uwe mshirika mshiriki. Hii tulikuwa kwa foundation. Mungu awabariki, awatendee mema, muwe na mwaka mzuri mnapo support hii kanisa, mnapo support mtumishi wa Mungu, mnapo support maono aliyo nayo, ile neema amebeba, ile baraka amebeba, ile roho inaoperate juu yake, iwafanyie kazi katika maisha yenu. Milango yenu ifunguliwe. Hatuhitaji kusubscribe kwa watu wengine wako kwa TV mahali ati ndio njia zetu zifunguke. Kama unafanya hiyo, I am warning you with the bare eyes under the Holy Ghost, you are doomed. Your anointing is here. Your breakthrough is here. Let him eat your tithe and feel good. Tithe ni ya pastors kukula. Sasa kama unawekanga tithe kwa development, hiyo ni makosa. Tithe Ni ya pastors kukula. Wacha akule kabisa na afurahi kabisa, ndio maisha yako, your life ibadilike dynamically, drastically, 360 degrees. Praise God. Wale wengine ukifurahia watumie kakitu yenye julikani ni nini, lakini vitu yenye inajulikana ije nyumbani. Tunaelewana church? Inaonekana kuna watu wanafanyaga hivyo. Mbona mmenyamaza? Kutoka leo na kuonya. Unajua Paul aliambia Timothy na Wakorintho na akamwambia ninawaonya. So kutoka leo kama unapelekanga tithe na support kubwa kwa TV ya watu wengine na umewacha pastor hapa, badilisha kuanzia leo. Na sitaki nikuita hapa mbele, nataka tu ubadilike mwenyewe. Pastor atajua. Bwana asifiwe. Na hajaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona ni kama mtu ananiangalia ni kama anafanyaga. So nasema Mungu awabariki, awatendee mema. Karibuni Malakisi. Pastor, mama, karibuni Malakisi. Tumefurahia kukuwa na nyinyi. Asante kwa kusacrifice Sunday yako ya kuongea na watu wako ukaniachia. Pole sana, lakini asante. God bless you. Mungu awabariki.